Mtazamaji wa Mtwara Online TV, bado tunazunguka katika mabanda mbalimbali hapa Nane Nane Ngongo, na hivi sasa tupo kwenye banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, na tupo na meneja wa bandari ya Mtwara ambao utakwenda kumsikia hapa akizungumza mambo mbalimbali, lakini kubwa ambacho tunataka kufahamu wao kama bandari wanahusikaje katika masuala haya ya Nane Nane, lakini ushiriki pia wa bandari katika masuala ya kilimo. Nipo hapa na meneja. Meneja, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, bila shaka mtazamaji atataka kufahamu kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Norbert Kalembwe, ni kaimu meneja wa bandari ya Mtwara.
Naam, kaimu meneja wa bandari ya Mtwara, karibu sana. Tunaangalia mambo mbalimbali na sasa tupo katika bandari yako hii. No, tupo katika banda lako hili ambapo mpo hapa Lindi mkiendelea na maonesho haya ya Nane Nane. Kikubwa kama bandari, tunapoangalia maonesho haya ya wakulima, tunaangalia masuala ya wakulima, lakini kama bandari mnahusikaje katika mambo haya?
Unajua sisi kama bandari sisi ni wadau. Ni wadau wa sekta nyingi ikiwemo sekta ya kilimo ambao ndo waandalizi walioandaa hizi sherehe au maonyesho haya ya Nane Nane. Kwa hiyo tumekuja kuungana nao kwa sababu sisi ni wasafirishaji wakubwa wa mazao ya kilimo. Ukiangalia katika ukanda huu wa kwetu wa Mtwara, zipo bidhaa nyingi ambazo zimekuwa zikizalishwa katika maeneo haya, na huu ni msimu ambao sasa wamekuja kuweza kuhamasisha watu waweze kutumia viuatilifu, lakini pia na kuweza kuhamasisha ukulima katika mazao mbalimbali. Sasa sisi kama bandari tumekuwa ni wasafirishaji wakubwa wa mazao hayo. Ukizungumza korosho, sisi tunasafirisha. Ukizungumza mbaazi, ufuta, tumewahi kusafirisha pia. Kwa hiyo tunajiona kama ni sehemu ya hili tukio kwa ujumla wake.
Okay. Tunaona shughuli mbalimbali zinaendelea kama unavyosema kwamba kuna shughuli kama hizo wakati wa kusafirisha korosho mnasafirisha, lakini hata sasa hivi zoezi ambalo linaendelea kwa wakulima kupatiwa viuatilifu tunaona pia vinafika kupitia bandari ya Mtwara. Pengine sasa katika hili na nyie pia mmejikita vipi mnapopata tu mzigo na kuhakikisha kwamba unatoka kwa wakati na unaenda mahali sahihi?
Niseme tu kwamba kama bandari tuko tayari. Tuko tayari katika usafirishaji wa mizigo yote ambayo inaweza kuzalishwa katika ukanda huu, lakini na maeneo mengine ya Tanzania. Na sio mazao ya kilimo tu, hata mizigo mingine pia ambayo inaweza kuzalishwa katika ukanda huu, lakini pia ile ambayo inaenda katika nchi nyingine za jirani. Kwa upande wa miundombinu, tunao miundombinu ambayo imeshakamilika na hata vifaa vya kufanyia kazi vipo tayari, pamoja na wafanyakazi ambao wamekuwa trained kuweza kumudu shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo kama bandari tupo tayari kuweza kuhudumia mizigo ambayo inapatikana katika ukanda huu.
Okay. Nini sasa mkulima ama mwananchi anapotembelea banda hili anakutana nalo hasa hapa na anajifunza?
Tunajaribu kujitangaza. Kwanza kubwa ni kujitangaza, kuona kwamba wananchi kwa ujumla wanapata ufahamu wa shughuli za kibandari. Na hilo ndio limekuwa kubwa ambalo tumekuwa tukilifanya hapa, kuwapa assurance, kuwapa uhakika kwamba wakizalisha zaidi, sehemu ya mzigo yao kuweza kutokea au kupitia ipo tayari na inawasubiri wao. Kwa hiyo hilo ndio jukumu kubwa kwa nini tuko hapa, ni kuelimisha pia wananchi waweze kufahamu shughuli za bandari ni zipi.
Okay. Na nikushukuru sana, na bila shaka basi mwananchi ana sababu ya kufika katika banda hili, na mwananchi unapofika hapa ama mkulima utajifunza masuala mbalimbali, lakini pia utaona jinsi ambavyo utendaji kazi unafanywa. Lakini ukiangalia katika banda hili pia kuna picha mbalimbali zinazoonyesha shughuli ambazo zinafanywa na bandari ya Mtwara, na kwa sasa ikijikita kufanya kazi mbalimbali na hususani tukitaraji kuona korosho pamoja na mizigo mingine yote ikisafirishwa kupitia bandari hii ya Mtwara. Na bila shaka utakapofika hapa katika viwanja hivi vya Nane Nane Ngongo utajisikia vizuri na utafaidika, na banda lipo karibu kabisa na eneo hili la ofisi ama wanapofikia wageni mbalimbali, na vile vile ni pembezoni tu ama nyuma mwa jukwaa kuu lililopo hapa katika maonesho haya ya Nane Nane Ngongo. Mimi nikushukuru sana meneja, na kwa wakati mwingine pia tutaendelea kupata mambo mazuri kutoka kwako.
Asante sana.